Mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako, naomba unipokee, nikutumikie katika maisha yangu yote, unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, unifanye niwe wako katika maisha yangu yote, unifanye kuwa wako, nikutumikie kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu, kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa kinywa changu, unifanye kuwa wako katika jina lako takatifu Yesu, amen.
Ya dhambini sasa ninarudi, narudi, kutoka Kalvari, na sasa
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani pekee unastahili kuinuliwa. Nina kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama, amekukiri kwa kinywa chake, kwa ulimi Bwana, kwa magoti amepiga, mfalme amepiga kwako, akiamini kwamba amekuja katika mikono salama. Yesu, mpokee, mtetee, mpiganie, mwonekanie Baba wa uzima. Tazama, amekuja mfalme, naomba muondolee kila aina ya taka, naomba muondolee kila aina ya mizigo, mtue mizigo aliyo nayo Bwana, ukamtetee na kumpigania, mpe kushinda, mpe tumaini, mpe imani ya kusimama katika jina lako takatifu Yesu. Ninavunja kila mipango yote ya mwovu, ninakemea kila roho ya kurudi nyuma, ninakemea na kuharibu, ninaseta kwa jina la Yesu, ninakamata na kuharibu kila roho zote za maji juu yake, kila roho za kurudi nyuma kiwokovu, ninanyamazisha kimya kila sauti nyingi ambazo zinazuia sisimame na wokovu katika jina la Yesu. Ninavunja kila mapatano, ninang'oa na kuharibu, ninaangusha ngome zote za mwovu ibilisi juu yake kwa jina la Yesu. Ninampa kusimama tena Bwana, ukamtetee na kumtia nguvu Bwana, ukamsimamie, ukamwonekania akakutumikia wewe katika jina lako takatifu Yesu. Asante Baba wa uzima kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu utamtia nguvu na utamwezesha kusimama tena. Ni katika jina lako takatifu Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Isa.